Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mwishoni kabisa wa mwezi wa 10 kuelekea mwezi wa 11 inaonekana mambo yamechangamka kinoma. Nikizungumzia mambo yamechangamka, nadhani sijui unanipata. Sawa, mziki wa Bongo Flava na mmiliki wa lebo ya WCB Diamond Platnumz amemtambulisha msanii mpya au anakaribia kumtambulisha msanii mpya kwenye lebo hii Novemba 16 mwaka 2023. WCB kwa sasa ina wasanii wanne ambao ni Mbosso, Lavalava na Zuchu na Queen Darleen. Pia wasanii kama Harmonize, RayVanny na Rich Mavoko wamewahi kuwa chini ya lebo hiyo. Kama unavyojua, RayVanny na Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao mpaka sasa hivi wana lebo zao na zinafanya vizuri zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava. Kama Harmonize ana lebo yake ambayo inaitwa Konde Gang, lakini pia naye ameweza kumshika kijana mwingine ambaye anaitwa Ibra. Na Ibra bana, tukizungumzia kwenye mambo ya Ibra nadhani unampata vizuri. Yaani nikitaja tu jina Ibra nadhani unanielewa vizuri nazungumzia nini. Ibra ni moja kati ya msanii ambaye ana kipaji kikubwa zaidi, lakini Harmonize baada tu kutoka kwenye lebo ya WCB aliweza kuona uwezo wake na pia akaweza kuona ni kitu gani ambacho Ibra nacho ili kuweza kutimiza ndoto za Ibra, ili Ibra aweze kufanikiwa kwenye ndoto zake ambazo siku nyingi alikuwa nazo kwenye mziki wa Bongo Flava. Tukizungumzia kwenye lebo ya RayVanny, RayVanny naye ana msanii wake, lakini pia moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye game la Bongo Flava ni msanii wa RayVanny. Lakini pia tumeona RayVanny baada tu kuwa ametoka pale WCB amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana kipaji kikubwa zaidi kwenye matamasha yao. Tumeona amepata mialiko mbalimbali kwenye kuwakilisha Tanzania kwenye nchi za wenzetu huko Marekani wapi. Tumeona show zake ambazo anazifanya, anatumia uwekezaji mkubwa sana. Tumeona Wasafi Festival, RayVanny amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wameleta chachu ya ubunifu ambao unafanyika kwenye matamasha ya Wasafi. Lakini pia tumeona kwa msanii kama RayVanny, RayVanny ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wanawekeza hela nyingi sana kwenye video zao ambazo wanashuti, lakini pia tumeona nyimbo zao, amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanashika wenzao mkono. Tumeona kolabo nyingi sana za RayVanny na wasanii wenzake. Sasa bado tukizungumzia kwenye upande wa Harmonize, Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao ana ngoma mpaka sasa hivi linafanya vizuri zaidi ambayo inaitwa Sijalewa, moja kati ya ngoma ambayo linafanya vizuri zaidi kwenye Bongo Flava, na yeye mwenyewe hakuficha hisia zake baada ya kuwa tu ngoma lake Sijalewa linafanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona amekuja tu kwenye ukurasa wake akaandika kuwa sikutarajia mapokeo makubwa kwenye ngoma langu la Sijalewa kwenye platform mbalimbali, Boomplay na mitandao yote ya kijamii. Sijalewa ni moja kati ya ngoma ambayo inaniingizia pesa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kama unavyojua Harmonize naye ametoka kwenye hiyo lebo ya WCB. Sasa bana, baada ya kuwa tumekudokeza kuhusiana na hawa wasanii ambao walishawahi kutoka kwenye lebo ya WCB na mwisho siku wanafanya vizuri, Harmonize na RayVanny bana. Sasa Diamond Platnumz leo amekuja kutangaza kuwa Novemba 16 mwaka 2023 anakuja kumtambulisha msanii mpya. Kama unavyojua Diamond Platnumz akikutambulisha hata siku moja tu umeshakuwa superstar. Sasa watu wanajiuliza, mashabiki wanajiuliza, walimwengu wanajiuliza ni msanii gani au ni msanii gani ambaye anakuja kutambulishwa na Diamond Platnumz. Lakini pia walimwengu wameenda mbali zaidi wakasema atakuwa wa hip hop, lakini pia atakuwa ni msanii ambaye anaimba muziki gani? Kwani walimwengu wanajiuliza hapo. Lakini tukirudi nyuma kidogo, kuna moja kati ya mahojiano ambayo aliweza kufanya Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, akasema kuwa msanii ambaye anakuja kumtambulisha kwenye lebo ya WCB atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana kipaji kikubwa sana. Yaani msanii ambaye anaweza kuimba muziki wote. Yaani tunazungumzia muziki wa hip hop, lakini pia tunazungumzia muziki wa singeli, lakini pia muziki wote ambao unaujua wewe huko kwenye hii dunia, huyo msanii anaweza kuimba. Yaani muziki hata wa singeli anaweza kuimba huyo msanii ambaye anakuja kutambulishwa kwenye lebo ya WCB. Lakini pia Diamond Platnumz, baada ya tu kama unavyojua Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni wanaongoza sana kutweet kwenye mitandao yao ya kijamii. Leo kwenye Insta story amekuja kuandika ujumbe ambao umeshtua mitandao ya kijamii, lakini pia umeenda viral sana baada ya kuwa watu wametangaza kuwa Novemba 16 mwaka 2023 atakuja kutambulisha msanii mpya. Mashabiki, lakini pia watu wa karibu wa Diamond Platnumz, lakini watu ambao wanafuatilia lebo ya W, lakini pia watu ambao wanafuatilia lebo ya WCB wanajiuliza ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anakuja nacho, ni msanii gani kutoka mkoani au kutoka hii daa ambayo ina watu wengi, wasanii wengi wenye vipaji. Lakini pia wengi wanasema kuwa Mbosso sasa hivi bana, baada ya kuwa watu wamefikia amefanya vizuri zaidi. Tumeona Mbosso ana ngoma lake ambayo inaenda kwa Selemani we Sele, moja kati ya ngoma ambayo anafanya vizuri zaidi. Lakini pia watu wanasema kuwa Selemani sasa hivi bana inabidi aachie watu nafasi kuwasimamiwa na Diamond Platnumz. Kama unavyojua Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao amewashika wakina Mbosso, wakina Lavalava, wakina Zuchu, lakini pia Queen Darleen ambaye sio sana, lakini na yeye pia tunamuona kwenye lebo ya WCB anafanya vizuri. Watu wanasema kuwa Mbosso sasa hivi bana ajiachie kidogo, aachie vijana uweze kusaniwa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aweze kuwatambulisha kwenye ulimwengu. Tumeona kuna collab, kuna lebo nyingi sana hapa Tanzania, lakini pia zinafanya vizuri. Tukizungumzia King Music, tukizungumzia Konde Gang, lakini pia tumeona lebo kama WCB imekuwa ni moja kati ya lebo ambayo inafuata miongozo, kanuni na taratibu mbalimbali za kuweza kusimamisha msanii na kujulikana kwenye matamasha mbalimbali. Lakini pia wamekuwa ni wasanii ambao au imekuwa ni lebo ambayo inakuwa inafuata kanuni mbalimbali, serikali, vitu mbalimbali ambavyo vinahitajika kwenye jamii yetu. Imekuwa ni moja kati ya lebo ambayo inaongoza kufanya vitu kama hivyo. Sasa bana, baada tu Diamond Platnumz kutangaza kuwa anakuja na msanii mpya, watu wanajiuliza ni msanii gani ambaye anaachia nafasi au ni msanii gani ambaye au anaongeza idadi ya wasanii. Kama unavyokumbuka mwanzoni kabisa lebo ya WCB ilikuwa na wasanii kama vile Mbosso, Lavalava, Zuchu, Harmonize, Rayvanny na Rich Mavoko. Hao ni wasanii ambao walikuwa kwenye hiyo lebo, lakini pia baada ya kuwa mambo yamekuwa mengi, wasanii wameona wamekuwa, wakaamua kutoka wengine, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, lakini pia na Rich Mavoko. Wasanii baada ya tu kuwa wametoka, waliofanikiwa kubaki kwenye game na wanafanya vizuri ni wawili tu baada ya kuwa wametoka kwenye hiyo lebo ya WCB. Inaonekana kuwa ukiwa pale WCB kuna mwongozo sahihi, lakini pia kuna maelekezo sahihi unayopata msanii kuwa ni kitu gani ambacho kifanye bado ubaki kwenye game. Lakini ni pia kama unavyokumbuka Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha Tanzania kwenye game la Tanzania, lakini pia East Africa. Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao ni kioo cha jamii kwa vijana chipukizi na wale ambao wanajiita wasanii chipukizi ambao wanaibukia kwenye game letu la Bongo Flava bana. Sasa watu wameenda mbali zaidi baada ya tu kuwa Diamond Platnumz ametambulisha au ametangaza ujio wa msanii mpya kwenye lebo ya WCB. Watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinakuja, msanii ambaye anakuja atakufanya nini cha tofauti ambacho Mbosso ameshindwa kukifanya, Lavalava ameshindwa kukifanya, lakini pia Zuchu ameshindwa kukifanya, lakini tukienda mbali zaidi Queen Darleen ameshindwa kukifanya bana. Kama unavyojua msanii ukitambulisho mpya inatakiwa uwe na kitu cha special cha kuweza kufunika wale ambao walikuwepo zamani. Sasa bana, nikawa nipitia kwenye comment kabla sijakuacha wewe mtazamaji wa BinaTv. Kwanza ulimwengu anasemaje baada ya kuwa Diamond Platnumz Mnyamwezi mwenyewe ametambulisha ujio wa msanii mpya kwenye lebo ya WCB? Nipitia kwenye baadhi ya comment, huyu anakuambia kuwa Diamond Platnumz una jicho la kuona mbali, najua msanii anayekuja atakuwa ni tishio kinoma noma. Lakini huyu anakuambia Diamond Platnumz, wewe ni baba wa muziki wa Bongo Flava, kwa hiyo fanya utakacho kwa sababu wewe ndio tumekuachia muziki wetu. Kuna lebo hapa Tanzania zinajifanya zinajua kusapoti wasanii wanajulikana Dar es Salaam tu, tena Magomeni. Huyu anakuambia Diamond Platnumz, wewe ni kioo cha jamii, hakuna kulingana na wewe. Kama umetangaza ujio wa Diamond msanii mpya, naamini atakuwa mkubwa. Huyu anakuambia kuwa WCB imekuwa ni moja kati ya lebo kubwa sana East Africa na duniani kote, kwa sababu tumekuwa tunatoa wasanii wakubwa sana. Huyu anakuambia kuwa mimi ni shabiki wa Diamond dam dam. Huyu anakuambia ni fire, tunamsubiri kwa hamu. Huyu anakuambia atakuwa wa hip hop au wa singeli. Huyu anakuambia kuwa Diamond Platnumz, wewe bwana hauna mpinzani, wanaokulinganisha wewe na Chino wanakukosea kabisa. Huyu anakuambia Diamond Platnumz bwana uoe baada ya kuwa ametambulisha huyo msanii. Huyu anakuja kutuambia kuwa Diamond Platnumz baada ya kuwa ametambulisha huyo msanii bwana afunge ndoa. Hiyo ni shabiki, maoni ya shabiki huyo. Lakini pia huyu anakuambia kuwa Diamond Platnumz umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanashika vijana wenzako mkono, Mungu azidi kukuongezea baraka tele. Wewe nakwambia kuwa Diamond Platnumz sina cha kukwambia, lakini mimi namsubiri huyo msanii nijue ni msanii gani, kwa sababu tumeona umetambulisha wasanii wengi, lakini pia wote wanafanya vizuri, hakuna ambaye haujawahi kufukuza kama lebo nyingine, huku jirani yako ambaye kila siku anaongoza kufukuza wasanii, anakusanya mwisho wa siku anafukuza. Hiyo ni comment ya shabiki. Hizo ni baadhi ya comment. Wengi wanampongeza, lakini pia wengi wanatamani kumjua huyo msanii ni msanii gani, lakini pia anafanya muziki gani. Wengi wanatamani kuona hicho kitu ambacho Diamond Platnumz anakuja nacho, au ni msanii gani ambaye anakuja, atakuwa anaimba muziki gani, au ni kitu gani ambacho cha special anacho kwa sababu na wasanii wenzake ambao wako kwenye game la Bongo Flava bana. Au nikuulize wewe, je, msanii huyu unadhani atakuwa na nini cha special ambacho kimesababisha mpaka Diamond Platnumz kuweza kumchukua? Lakini pia utuambie wewe shabiki kama Diamond Platnumz, unatamani msanii wa namna gani ambayo unadhani wewe ataweza kuburudisha kwa moyo wako, aimba singeli, hip hop au muziki wa kawaida tu wa Bongo Flava, lakini ambao unakosha moyo. Lakini wengine wanakuambia kuwa wanatamani kuona msanii wa kike Diamond Platnumz aongeze, atuachie kutokea wakina Selemani wengine kwenye game. Aha, huyu anamaanisha kuwa angetamani zaidi kama Diamond Platnumz angemsaini mwanamke kwenye lebo yao, yani wanawake wao watatu kama vile walivyo wakina Mbosso, kina Lava Lava. Kama hapo unavyojua kwenye lebo ya Diamond, lebo ya WCB kuna msanii kama Zuchu na Queen Darleen, hao ndio wasanii wa kike tu. Lakini tukizungumzia wasanii ambao wako kwenye lebo kabisa wa kiume ni wawili tena, baada ya kuwa tu wametoka kina RayVanny, wakina Harmonize, baada ya kuwa wametoka wakina Rich Mavoko. Wasanii waliobaki kwenye lebo ya kiume ni wawili tu wa kiume, lakini pia wa kike wako wawili. Kwa hiyo lebo ya WCB mpaka sasa hivi ina wasanii kama wanne tu, ambao wa kike wawili, wa kiume wawili. Sasa watu wa mashabiki wanasema kuwa wangependa kama Diamond Platnumz angekuja na msanii wa kike, wanawake wa watatu afu wanaume wao wawili, ingependeza zaidi, kwa sababu amemisi ongezeko la wanawake wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye game. Kama unavyojua Zuchu baada ya kuwa ametambulisha tu kwenye game bwana, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye game la Bongo Flava. Lakini we pia mashabiki wanasema kuwa wanamtaka pacha wa Zuchu. Lakini pia kuna shabiki bwana akanifurahisha kidogo, nikaona nikugusia kidogo. Kuna shabiki anasema kuwa anatamani kuona Diamond Platnumz baada ya kuwa ametambulisha tu huyu msanii aoe bana. Hii ni imekuwa ni kilio cha mashabiki wengi sana wa Diamond Platnumz, lakini pia kimekuwa ni kilio cha Watanzania wengi sana kuona kuwa Diamond Platnumz amefunga ndoa, lakini pia hatujai kumuona Diamond Platnumz ajitokeza sehemu yoyote anasema kuwa anatamani kuoa au ametangaza tarehe ya kuoa. Tunaona anatangaza tu tarehe za kutangaza wasanii wapya. Kwa hiyo ni moyo ambao Diamond Platnumz amekuwa nao kwa siku nyingi sana. Tumeona ameonyesha kina Harmonize, ameonyesha kina Njia, kina RayVanny, lakini pia ameonyesha wasanii wengi wengi ambao wameweza kukua pale kwenye lebo ya WCB, na mwisho siku mpaka leo nikizungumza na wewe wanafanya vizuri zaidi kwenye game la Bongo Flava. Una nini cha kuzungumzia kuhusiana na huyu msanii mpya ambaye anakuja kwenye lebo ya WCB, lakini pia ujio wake, unatarajia ngoma yake ya kwanza ambayo atakuja kuiachia itakuwa ina ya namna gani? Comment hapo, mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika wewe mfuatiliaji wa BinaTv, utakuwa umetisha kinyama nyama. Bye bye.